Isije ikawa barua ya mapenzi.
Ndiyo rais.
Eleza shida yako mama.
Rais, hivyo hivyo ulivyosema.
Nilivyosema
Ya mapenzi.
ni ya mapenzi. Nani unamtaka sasa mama?
Kipenzi cha raia wa Tanzania kutoka matabaka mbalimbali kutokana na njia yake ya kipekee ya kuteka hisia zao. Hakuzaliwa kutoka familia ya kifalme wala familia iliyokuwa na marais au watu wakubwa serikalini. Akazaliwa tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka wa 1959. Akaanza masomo yake katika shule ya msingi ya Chato hadi mwaka wa 74 alipojiunga na shule ya upili ya Katoke Seminary kule Biharamulo. Kisha akahamia shule ya Lake Secondary alikomaliza mwaka wa 78. Magufuli baadaye akajiunga na shule ya upili ya Mkwawa alikofanya A-level, shule hii ikiwa behewa la chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hapa akafuzu kwa stashahada katika masomo aliyoonekana kupenda sana, kemia na hisabati. Alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa digrii ya kwanza, hii ilikuwa ni mwaka wa 88. Akasalia pale kwa masomo yake ya uzamili yani masters na pia uzamifu yani doctorate kati ya mwaka wa 1994 hadi mwaka wa 2009. Wakati huu wote akisoma alikuwa anafunza pia. Kwa mfano, alifunza kwa miaka miwili katika shule ya upili ya Sengerema hadi mwaka wa 83 alipoajiriwa katika kiwanda cha Nyanza Cooperative Union kama mtaalamu wa masuala ya kemia. Ni hapa ambapo ndoto yake kisiasa ilianza na akawania kiti cha ubunge kuwakilisha wilaya ya Chato mwaka wa 1995. Hapa akateuliwa pia naibu waziri wa ujenzi kwenye kipindi chake cha kwanza bungeni. Kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2000 akashinda tena kiti chake cha bunge, wakati huu akiteuliwa waziri kamili wa ujenzi. Katika utawala wake Jakaya Mrisho Kikwete, John Pombe Magufuli alikuwa waziri wa mashamba. Akahamishiwa wizara ya ufugaji na uvuvi kati ya mwaka wa 2008 na 2010. Baadaye alirejeshwa katika wizara ya ujenzi kwenye kipindi chake cha pili Kikwete kati ya mwaka wa 2010 na 2015.
Unakuta na watoto wako pale unamfundisha good morning, how are you. Kati ya lugha 10 zinazozungumzwa na watu wengi duniani, Kiswahili kimo.
Lakini nyota yake ya kisiasa iling'aa alipojitosa kwenye kinyang'anyiro cha kumtafuta mrithi wa Jakaya Kikwete baada ya kumalizia hatamu yake ya uongozi mwaka wa 2015 kwa tiketi ya chama cha CCM. Mshindi hapa huwa ameweka mguu mmoja kwenye ikulu hata kabla ya uchaguzi wenyewe kuandaliwa. Tofauti kati ya Kikwete na waziri mkuu wake wa zamani Edward Lowassa ndizo zaweza kutajwa bahati yake Magufuli. Lowassa ndiye alikuwa na nafasi nzuri ya kupeperusha bendera ya CCM, lakini alikuwa ametimuliwa kama waziri mkuu na nafasi yake kuchukuliwa na Mizengo Pinda. Uteuzi wa CCM ukawa mswaki kwake Magufuli baada ya kumwangusha aliyekuwa naibu katibu wa Umoja wa Mataifa Asha Rose Migiro. Chama cha upinzani Chadema kikampa Lowassa tiketi kupambana na Magufuli kwenye uchaguzi huo, Magufuli akitumia umaarufu wa CCM kujitetea
Simuoni wa kutushinda. Simuoni wa kutushinda.
Mungu akipenda, Oktoba tunachukua nchi asubuhi kweupe. Kwa hiyo wasitafute visingizio, watafute vingine.
na akaibuka na ushindi na kuapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mtindo wake wa uongozi katika kipindi cha kwanza ukamjengea jina kama rais ambaye anaingia wanakoishi wananchi na kufuatilia utendakazi wa mawaziri wake sawa na wafanyakazi wengine katika serikali. Kwa hili akabatizwa jina Bulldozer.
Hili soko limeanza lini?
Hili soko lina muda mrefu na
Sasa muda mrefu wote watu hawaendi choo.
Choo kimekuwa kinajaa.
Una nyumba hapa wewe DC?
Ndio mkuu.
Iko wapi?
Iko mtaa wa pili hapa.
Mtaa wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wiki, kwa siku hizi 7, mnanielewa ndugu zangu? Mtakuwa mnaenda kwa DC pamoja na kwa mkurugenzi kwenda kujisaidia.
Kwa uongozi wa aina hii, tena kutokana na ajenda yake ya maendeleo, akitumia mifano ya kazi aliyoasisi akiwa waziri wa ujenzi, uchaguzi wa 2020 ukawa mswaki kwake tena, licha ya umaarufu wa mpinzani wake wa miaka mingi Tundu Lissu.
Ni wakati mwafaka wa Rais Magufuli na chama chake kuondolewa madarakani. Tunafahamu haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi hata kidogo, tunafahamu hiyo, lakini tunataka kujenga Umma wa Tanzania, kuamsha nguvu ya Watanzania ya kudai uhuru wao.
Ingawa Lissu alidai udanganyifu wa kura na kulazimika kutoroka nchi hii, Magufuli amekuwa mamlakani kwa kipindi chake cha pili, ingawa akitajwa dikteta na rais aliye na sera duni kuhusu uhuru wa uandishi wa habari. Dunia nzima ikashangazwa na msimamo wake kuhusu virusi vya korona.
Hili tatizo litaondoka na tuendelee kuchukua precaution hizo hizo ambazo zinatakiwa kuchukuliwa. Tusipaniki, tuendelee kuchapa kazi, uzalishaji uendelee maradufu zaidi. Tusitishane. Mtu anazungumza funga Dar es Salaam, funga Tanga, funga. Sifungi. Nilishasema ni lazima Watanzania tuishi.
Atakumbukwa kama rais ambaye upande mmoja alionekana na raia wa Tanzania kama kipenzi chao kutokana na mtindo wake kufikia nyoyo zao,
Na ninamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili hata haya mafanikio tunayoyapata nisije nikapata kiburi, nikaanza kutembea nikijisifu. Ninamuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kunifanya mnyenyekevu kwa Watanzania wote.
na upande mwingine kama kiongozi ambaye katu hakuruhusu uhuru wa uandishi wa habari au sera za kigeni kutawala uongozi wake.
Haipo nchi duniani iliyotoka kwenye umaskini ikafanikiwa ikawa tajiri kwa sababu ilipewa misaada na nchi nyingine.
Baba wa watoto wawili, Joseph Magufuli na Jessica Magufuli, mjane akiwa ni Janet Magufuli.
Ninajua hiyo ndio itakuwa sadaka yangu ya Watanzania, ili kusudi hata nikienda huko mbinguni siku moja, Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole.